Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Amma ba'd. Tutazungumzia kwa uwezo Mwenyezi Mungu na taufiki yake kuhusu maasi alqalbi, maasia ya moyo. Hakika maasia ya moyo ni maasia hatari mno ambayo mwanadamu unayabeba katika ndani ya moyo wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikadimisha amana ya toa yake na kutekeleza faradhi zake na kuacha maasia yake kwa mbingu saba na ardhi saba, na akaziahidi kwa kuwalipa kwa yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kutii na kuadhibu kwa yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kuasi. Lakini hizi mbingu saba na ardhi saba ziliogopea nafsi zake na zikamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba asiobebeshe amana kama hii. Basi amana hiyo ikawa ni yenye kubebwa na mwanadamu, akaikubali kuibeba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Al-Ahzab aya 72. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tukaikadimisha amana kwa mbingu saba na ardhi na majabali, zikakataa kuibeba amana hii na wakaogopa, na mwanadamu akawa ni mwenye kuibeba. Hakika mwanadamu ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga. Ibn Abbas katika kutafsiri neno dhaluman jahula katika tafsiri ya Ibn Kathir asema kwamba mwanadamu yadhlimu nafsahu bimaasiyati llahi wa bijahli aqibati amrihi, mwanadamu huidhulumu nafsi yake kwa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa ni mjinga wa mwisho wa yale maasia anaomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka jambo la kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo kwamba liko kinyume na maumbile ya Mwenyezi Mungu katika dunia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba huu ulimwengu na arshi na vinginevyo vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna, vote vinamtakasa Mwenyezi Mungu, mbingu saba na ardhi na viliomo ndani baina ya hizo. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, na hakuna chochote isipokuwa kinamtakasa Mwenyezi Mungu kwa kumsifu. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamuelewi namna vinavyomsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii iko katika Suratu Isra 44. Basi yule anayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni kinyume na maumbile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia. Na kawaida kile ambacho kwamba hakiko katika ambacho kiko tofauti na maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haki ya Mwenyezi Mungu kukiondosha. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, afalam yarau ila ma baina aydihim wa ma khalfahum minas samai wal ardh Kwani hawaoni yale yaliyomo mbele yao na yaliyomo nyuma yao katika mbingu na ardhi. In nasha nakhsif bihimul ardh, tukitaka tukipenda tutawadidimiza ndani ya ardhi, au nusqita alaihim kisafan minas samaa, ama tutawaangushia vipande vya mbingu. Inna fi dhalika la ayatan likulli abdin munib, hakika katika jambo hilo kuna dalili na mazingatiwa ya kila mja mwenye kurudi kwa Mola wake. Aya hii iko katika Suratu Saba namba 9. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba hii dunia na akatupatia mtihani kwa kutufanya sisi kuwa hai katika ardhi hii mpaka muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuondosha. Hakika hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuleta sisi katika hii dunia, kama alivyoweka wazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingi. Mwenyezi Mungu anasema jalla jalalu, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mauti na maisha na uhai ili kuwajaribu nyinyi ni nani kati yenu ambaye atakuwa ni mwenye kufanya matendo mazuri zaidi. Manake ni nani kati yenu ambaye atakuwa ni mwenye kuwa mbali zaidi na yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakuwa mwepesi zaidi katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lihadha khalaqana, kwa ajili hii Mwenyezi Mungu ametumba, na hakuna yote ambaye atakuwa ni mwenye kukaa duniani milele. Kwa hivyo tumefahamu lengo la kuumbwa na kuletwa katika hii dunia. Sasa twende tuelezee kuhusu maasia yanayofungamana na moyo. Mwanzo, almaasiya, neno maasia maana yake alkhuruju ani taa, ni mtu kutoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mukhalafati al-amri, na kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Asfahani Al-Mufradat peji 337. Na inamaanisha katika sheria mukhalafatu awamirillahi ta'ala wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, ni kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuhusu mwanzo wa maasi ambayo mwanadamu aliyafanya wakati aliposikia huu mwanadamu na kuitikia udanganyifu wa shetani na upotevu wake kwa kula mti, kwa kula tunda linalotokamana na mti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Wa asa Adamu rabbahu faghawa, na Adam akamwasi Mola wake mlezi na akawa ni mwenye kupotea. Suratu Taha aya 121. Wa huna amarahu Allahu binuzuli min aljanna ila al-ardh wa bada'at qissatu al-khalq. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha kuteremka kutoka peponi kwenda katika ardhi, na hapa ndipo kisa cha uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna kilivyoanza. Kama ambavyo maasia hufanywa kwa kupitia viungo, vile vile maasia yanafanywa vile vile kwa kupitia moyo. Nayo ndiyo madhambi ambayo yanakuwa ndani ya mwanadamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuyacha. Faqala, Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu, acheni madhambi ya ndani na ya nje yake. Suratul An'ami aya 120. Na tunakusudia madhambi ya nyoyo, madhambi ambayo yanayofichwa na moyo, mfano kama madhambi ya kibri, mtu kujiona kwamba ni bora kuliko wengine, madhambi ya ujub, mtu kujisikia na kujiona kwamba ni bora kiibada kuliko watu wengine, kujiona kwamba ni bora, ni mja mwema na kuwadharau watu wengine, kuona kwamba ni waja wenye kufanya madhambi. Kama madhambi ya riya, mtu kufanya madhambi kwa ajili ya kuwaonyesha wengine. Ashuh, mtu kuwa na ubakhili wa kupita kiasi. Hubu dunia, mtu kuwa na tabia ya kupenda dunia, kupenda mali na kupenda cheo. Vile vile uhasidi, uchukivu kwa chukia watu bila sababu, kuwa na hasira na ghadhabu na mfano hayo, ambayo Al-Imamu Al-Ghazali akaita haya yote kwamba ni almuhlikat, ni madhambi yenye kumwangamiza mwanadamu, akiwa amechukua kutokamana na hadithi tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akisema thalathun muhlikat, mambo matatu ni yenye kumwangamiza mwanadamu: shuhun muta wa hawa muttaba wa ijabu almar'i binafsihi, yani ubakhili wenye kufuatwa na matamaniwa ya nafsi yenye kufuatwa vile vile na mtu kupendezwa na rai zake na nafsi yake na kadhalika. Hadithi hii imepokewa na Al-Mandhiri kwa sanadi hasan na Imamu Al-Albani ameisahihisha. Bila shaka maasiya ni siri ya mtu kupata maisha mabaya na kuwa mbaya. Fa maasiyatu amri llahi, kuasi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humfungulia mwanadamu milango ya ubaya yote duniani na akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'ani, waman ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, Al-Ahzab aya 36. Yoyote mwenye kumasi Mwenyezi Mungu na mtume wake bila shaka amepotea upotevu ulio wazi kabisa. Na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kufuata amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mfikishaji wa maamrisho ya Mola wake mlezi kwa waja wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa habari ya kwamba kule mja kufuata amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo njia ya kufaulu, ya kupata pepo akhira. Mwenyezi Mungu asema, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye atakataa. Qalu, masahaba walisema kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, wa man yaabani, nani atakayekataa? Qala, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na yote ambaye atakuwa ni mwenye kuasi bila shaka atakuwa amekataa. Rawahu al-Bukhari. Kwa hivyo amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yenye kufuatwa, na mwenye kufuata vile vile atakuwa ni mwenye kupata pepo kesho akhira. Na Kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni giza na unakuwa na mwisho mbaya wa mja. Ibn al-Qayyim asema inna lilhasanati dhiyaan fil wajh, hakika jema analolifanya mja anapata mng'aro katika uso wake, uso wake unakuwa na mng'aro. Wa nuran fil qalbi, na vile vile moyo wake unakuwa na nuru. Wa sa'atan fi rizqi, na vile vile inakuwa ni sababu ya mtu kupata ukunjufu wa riziki. Quwwatan fil badan, inakuwa ni sababu ya mtu kupata nguvu za mwili. Wa mahabbatan fi qulubi lkhalq, na vile vile inakuwa ni sababu ya mtu kupendwa na watu. Wa inna lisayiati sawadun fil wajhi, na vile vile kinyume cha wema, hakika ubaya ambao mtu anaofanya inakuwa ni sababu ya mtu kupata weusi kwenye uso wake. Wa dhulmatan fil qabr, na kupata giza katika kaburi lake, na vile vile kupata giza kwenye moyo wake. Wa wahanan fil badani, na kupata udhaifu katika mwili. Wa naqsan fil rizqi, na kupata upungufu katika riziki. Wa bughdatan fi qulubi lkhalqi, na vile vile kutukiwa na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aljawabu Alkafi, kurasa 79. Na kuhusu hilo anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, asema kwamba almaasi sababu almasaibi, maasia ni sababu ya mtu kufikiwa na misiba tofauti tofauti. Waqala, na akasema tendo baya, mfano tuseme kama uongo, mtu aseme uongo, yuaqabu sahibuhu fil hali, yule mwenye kusema uongo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa kwa kumtesa mwanzo hapo hapo, kwa kuwa moyo wake unakuwa na giza na moyo wake unakuwa ni mgumu na kifua chake kinakuwa kizito na kusahau yale aliyojifunza, na ule mlango wa ilmu ambao alikuwa akienda na akitafuta ilmu kwa kupitia mlango huo, huo mlango unafungika na yakini yake inapungua na akili yake na fahamu yake inapungua na uso wake unakuwa mweusi na watu wanamchukia, na vile vile anakuwa na jura na ushujaa wa kufanya dhambi nyingine mfano wa ile dhambi aliyoifanya, ama aifanye dhambi ambayo si tofauti na ile aliyoifanya mwanzo, mpaka Mwenyezi Mungu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumrehemu na ampatilize kwa rehema zake. Na maasi kama tulivyosema ni sababu ya mtu kufikiwa na balaa na ni chanzo cha mtu kupata maangamivu na ni sumu ya mwili wa yule anayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kuharibika kwa miji ya wale ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, fa ahlaknahum bidhunubihim, tukawaangamiza kwa sababu ya madhambi yao. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, na tukawaleta baada yao karne nyingine. Suratul An'am aya 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya nyingine, fakullan akhadhna bidhanbi, kila mmoja tulimwangamiza, tulimpatiliza kwa dhambi yake na kwa kosa lake. Faminhum man arsalna alayhi hasiban, miongoni mwao kuna ambao tuliwatumilizia changarawe, adhabu ya changarawe kutoka mbinguni. Wa minhum man akhadhathu sayha, Na kuna miongoni mwao kuna walionyakuliwa na sauti yenye sauti kali. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, na miongoni mwao kuna ambao tuliwadidimiza ndani ya ardhi. Wa minhum man aghraqna, na miongoni mwao kuna ambao tuliwazamisha. Wama kana Allahu liyadhlimahum, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni wenye kudhulumu. Walakin kanu anfusahum yadhlimuna, lakini wao wenyewe ndio walikuwa wakijidhulumu nafsi zao. Al-Ankabuti aya 40. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye aya nyingine akizungumzia athari ya madhambi na maangamivu yanayosababishwa na madhambi, Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma dhalamu, bila shaka tumeangamiza karne nyingi sana kabla yenu, lamma dhalamu, walipo dhulumu nafsi zao kwa kufanya madhambi. Suratu Yunus aya 13. Na adhabu nyinginezo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatiliza nazo wale wenye kufanya madhambi ili kuwakomesha na kuwazuia wasiendelee kufanya yale makosa, kwa wale watu ambao waliomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia ummati Muhammad. Na hatari ya maasiya, hatari ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba mja anayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maasi yake yale anayomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anajifananisha na hawa na vitendo vyao. Kwa hivyo ndugu zangu, baada ya kufahamu athari na hatari ya maasia, kwamba maasia yanamwangamiza mja na anaangamiza watu, maasia yanaangamiza mji, maasia yanavunja miji, basi hatuna budi kufahamu almaasi albatina, kwamba kuna maasia ya ndani ya mja ambayo hayo ni ashaddu khataran, yana hatari zaidi kwa mja kuliko maasia ambayo yanayodhihiri kwa mja. Walmaasi dhahira wa batina, na maasia kuna ya nje na ya ndani. Lakini wengi katika watu wakati anapozungumzwa maasia, wao wanakuwa ni haraka wa kufahamu ya kwamba maasia yanayokusudiwa ama maasia yanayozungumziwa ni maasia ambayo hufanywa na viungo vinavyodhihiri vya mwanadamu vya nje, kama maasia yanayofanywa na mikono na miguu na macho na masikio na ndimi na pua na kadhalika, ambayo yanayofungamana na shahwa za tumbo na shahwa za uchi, na wala hawawi ni wenye kufikiria wala kupita katika fikra zao ya kuwa adhunubu wal maasi al-ukhra allati tataallaqu bilqulubi wal afida, madhambi na maasi mengine ambayo yanafungamana na nyoyo, ambayo hayana uhusiano na yale ambayo mwanadamu anayoyaona au anayoyasikia au yanayoshikwa na mikono au yanayonuswa na pua au yanayoonjwa na ndimi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha sisi kuyaacha maasia ya ndani ya nyoyo zetu, si ya nje peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu, acheni madhambi yanayodhihiri ya nje na madhambi ya ndani yake. Mwenyezi Mungu atuambie Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina yaksibuna al-ithma, hakika ya wale wanaofanya yale madhambi, sayujzauna bima kanu yaktarifuna, watalipa kwa yale ambao walikuwa wakiyachuma. Suratul An'am aya 120.
Bali maasia ya ndani ambayo ni maasia ya nyoyo yana hatari zaidi kuliko maasia mengine yanayofanywa na viungo vya nje, kama ambavyo taa za ndani ya moyo wa mwanadamu ni muhimu zaidi na ni kubwa zaidi kuliko taa zinazotekelezwa na mikono na miguu na macho na kadhalika, kwa sababu taa ya mja haikubaliwi isipokuwa kwa nia ambayo iliokuwa na ikhlas kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iliyotoka ndani ya moyo wake. Na moyo vile vile ndiyo unayosukuma viungo vingine, na moyo ndiyo mahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapopatazama. Na kwa sababu hii maasia yanayotokamana na moyo yanazingatiwa kwamba ndiyo mama wa maasia yote. Wa huwa subhanahu, na yeye Mwenyezi Mungu aliyoko mtakatifu, lan yakbala illa ashaba alqalbi salim, Mwenyezi Mungu hakubali ibada za waja wake isipokuwa za wale waja ambao kwamba wana nyoyo zilizosalimika. Ayu as-salimi na shirki, nyoyo zilizosalimika na shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, washahawati, na matamanio, walghafla an dhikrihi, na kughafilika na kumkumbuka yeye na kumtaja yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na matamanio ambayo yanaokwenda kinyume na kumpekesha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila uzushi ambayo kwamba unakwenda kinyume na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu an yaumi alqiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kuhusu siku ya Kiyama, alladhi ambayo yubathu fihi nnasu, watu watafufuliwa. Mwenyezi Mungu anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mali ya aina yote hayatafaa wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo uliosalimika. Suratu Shuara kuanzia aya 88 mpaka aya ya 89. Sheikh Ibn al-Qayyim, Sheikh Ibn Taymiyyah ba Sheikh al-Islam asema, jua kwamba watu wengi wakati anapozungumzwa madhambi wao basi wanakuwa wepesi wa kufikiria labda madhambi yanayozungumzwa ni kuhusu madhambi mfano wa zinaa ama madhambi ya kuiba na mfano wa madhambi hayo. Wanaona kwamba mtu ambaye ni mkarimu jambo hilo huwa halifanyi, jambo la uzinifu huwa halifanyi, wala kuiba huwa haibi, na wala hajui huu maskini kwamba wengi watu wenye akili zao katika binadamu hawaibi wala hawazini. Hata katika zama za ujahilia, zama ambazo zilikuwa hakuna Uislamu, na katika wakati wa ukafiri wao, mambo kama hayo walikuwa hawayafanyi. Lakini madhambi yanakuwa na sampuli nyingi sana. Kama mfano madhambi ambayo yanakuwa katika upande wa upotevu katika masala ya imani, yani imani kinyume cha imani ni upotevu, na uzushi kinyume chake na sunna kinyume chake ni uzushi. Na mfano wa madhambi ambayo ya mtu kutaka kujikuza katika ardhi na kuleta uharibifu katika ardhi, na mtu kujifakharisha na kuwa na kibri na kuwa na uhasidi na kuwa na riaa. Naam, ndo tukasema kwamba Madhambi mengine ambayo kwamba mfano kama upande wa upotevu, baina ya imani na upotevu, na baina ya sunna na bid'a. Na kuna madhambi mengine ambayo kwamba kama mtu kujikuza katika ardhi na kuleta uharibifu na kuwa na sifa ya kibri na kuwa na sifa ya uhasidi na kutaka kujionyesha katika ibada zake, ambayo madhambi haya hupatikana kwa watu ambao kwamba wao wanafikiana kwamba hawafanyi hayo madhambi makubwa ambayo kwamba tuliotaja mengine kama uzinifu na kuiba na kadhalika. Lakini hawa hawa ambao kwamba wanaoepukana na madhambi makubwa wao huwa ni wenye kuyafanya madhambi haya. Mtu hazini lakini ni hasidi, mtu haibi lakini ana kibri na kadhalika. Na vile vile madhambi mengine ambayo mtu huwa ni mwenye kuacha yale ambayo kwamba ni ya wajibu, kama mtu kuacha ikhlas katika ibada zake na kuacha kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuacha kuwa na matumaini ya rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuacha kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuacha kuvumilia na kusubiri balaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuacha kusubiri na kuvumilia hukumu za Mwenyezi Mungu na kusalim amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuacha kuamrisha mema na kukataza maovu na mfano hayo. Na matokeo ya ujinga huu na kughafilika huko, basi huenda moyo ukajichefua kwa uchafu wa maasia. Huenda moyo ukajichefua kwa uchafu wa maasia kama haya tuliyotaja, na mwenye kuyafanya haya akawa mtu mfano ana kibri, ana uhasidi, ana chuki, anakuwachukia ndugu zake bila sababu, hana ikhlasu katika ibada zake, hana kumtegemea Mwenyezi Mungu, hana uoga wa kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya akawa hana yeye, lakini pamoja na hayo akawa ameghafilika, aona kwamba si lolote si chochote. Ibn al-Qayyim asema rahimahullahu ta'ala, wa aktharu almutanazzihina an alkabair alhissiyya, na wengi ambayo wanaojitakasa na kuepukana na madhambi ambayo kwamba ni mashuhuri kama madhambi ya kuiba na kadhalika, wao wanafanya madhambi makubwa wa mfano wa hayo au zaidi ya hayo au chini ya hayo madhambi tuliyotaja, na bila ya kupita katika nyoyo zao kwamba wao wanafanya hayo madhambi na kuhisi kwamba hayo wanayofanya wao ni madhambi, wakaweza kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni hatari sana. Mtu atajiona kwamba ni mwema, ana swali, anafunga, anafanya ibada tofauti tofauti, lakini akawa katika mahasidi yeye ni number one, katika watu waliokosa ikhlasi ni number one na kadhalika. Akawa anaendelea na hayo madhambi na bila kuhisi kwamba yeye anafanya madhambi. Akiwa anahisi anafanya madhambi, basi anaweza kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hatari ni kwamba mtu hahisi kwamba hayo anayofanya ni madhambi. Maneno haya yametajwa na Sheikh Ibn al-Qayyim katika Madariju Salikina kurasa 142. Na hakika inaogopewa kwa yule mtu aliyeghafilika na maasia ya moyo akawa ni mwenye kuingia katika hawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja kwenye aya hii Suratu Zumar 48. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wabadalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, yatawadhihirikia wao kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mambo ambayo hawakuwa ni wenye kuyadhania. Wabadalahum sayyiatu ma kasabu, na yatawadhihirikia wao yale maovu walioyachuma. Wahaqa bihim ma kanu bihi yastahziun, na yatawazunguka wao kwa yale ambayo walikuwa wakifanya mzaha na istihzai na shere. Masia ya moyo ni machafu na ni madhambi. Jaa fi lqurani lkarim, imekuja katika Qurani tukufu, anna maasi lqalbi amradh, kwamba maasia ya moyo ni maradhi. Yaqulu Llahu taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakati akizungumza na bibi zake Mtume ummahati lmuminin radhiallahu anhunna, ya nisaa an-nabiy lastunna ka ahadin minan nisai in ittaqaytunna, enyi wakeze Mtume, nyinyi hamufanani na wanawake wengine wote ikiwa mutamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala takhda'na bilqawli, musilegeze sauti. Fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun, asije akaingiwa na tamaa yule ambaye ndani ya moyo wake kuna maradhi. Suratul Ahzab aya 32. Almaradhu huna, maradhi hapa aliyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule ghariza ya kijinsia, ghariza ya jinsia, yani yale maumbile ya shahwa alionayo mwanadamu kwenda kinyume na anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kule kwenda kinyume maumbile haya ya shahwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaita kwamba ni maradhi. Au mtu kutaka kuwa na raghaba katika moyo wake ampate mwanamke yote azungumze na yeye, haya vile vile ni maradhi. Mwenyezi Mungu huhesabu kuwa ni maradhi katika moyo wa yule mtu ambaye kwamba ana matamanio ya nafsi, matamanio kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita kule mtu kuwa na unafiki ama kuwa na nyuso mbili, akaita kwamba tabia hiyo ni tabia ya unafiki, mtu kuwa na nyuso mbili, akawa anawaridhisha hawa na kuwaridhisha wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaita kwamba tabia hii, akaita kwamba ni maradhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika kuwasifu wanafiki, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, katika nyoyo zao kuna maradhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazidisha maradhi. Suratul Baqara aya ya 10. Fal ma'siyatu amrad, basi ndugu zangu, maasia ni maradhi, kama samaha alquranu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoita katika Qur'ani. Au aqdarun, ama ni uchafu, kama bayanati sunna, kama sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyobainisha na kuweka wazi. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume rehma na amani zimfikie, ala wa inna fil jasadi mudgha, jua hakika katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, wakati kipande hicho cha nyama kikitengea kikiwa kizuri, basi mwili mzima unakuwa mzuri. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na wakati kipande hicho kikiharibika, mwili mzima unakuwa mbaya na kuharibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea wazi kutuambia, ala, jua, wa hiya alqalbu, hicho kipande cha nyama Kilichotajwa hapo ni moyo wa mwanadamu. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari. Warada anna rajulan qala wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, imepokewa katika hadithi kwamba kuna mtu alisema kwamba naapa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hatamsamehe mtu fulani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe akasema, man dha alladhi yataalla alayya alla aghfira li fulani, ni nani huyo ambaye anayeapa kwa ajili yangu kwamba mimi sitomsamehe fulani. Fa inni qad ghafartu li fulani, hakika mimi nimemsamehe mtu fulani. Wa ahbattu amalaka, na nimeangusha matendo yako yote uliyoyafanya. Hadha rajulun mutaabidun, huyu mtu aliyosema maneno haya, aliyoapa kwamba Mwenyezi Mungu hatamsamehe mja wake fulani, huyu ni mtu ambaye anayefanya ibada, ni mtu aliyeshikamana na ibada. Lakini qalbahu qasin, lakini moyo wake mgumu sana. Huyu mtu ni mtu wa ibada, lakini ameghurika na nafsi yake na ana dhana mbaya na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nyudhuru za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mfano huu hapa uliotajwa wa huyu mtu aliyeapa ni kwamba mtu anaweza kuwa anafanya ibada, ni mtu karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukawa moyo wake bado ni mgumu na akawa ni mwenye kughurika na nafsi yake mpaka ikampelekea nafsi yake kuona kwamba yani mtu fulani kwa kuwa amemkosea Mwenyezi Mungu kiasi fulani, basi rehma ya Mwenyezi Mungu haitomfikia. Na bila shaka madhambi kama hayo huwa ni yenye kufanya moyo ukawa ni wenye kuwa mgonjwa, na moyo kufikiwa na ugonjwa na ubaya wake una madhara zaidi sana kuliko mwili ukawa ni wenye kuumwa na kufikiwa na ugonjwa. Maneno haya yamezungumzwa na Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha maradhi yanayosibu nyoyo na fitna zinazopita kwenye nyoyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba nyoyo ni zenye kuletewa fitna. Kuna nyoyo huwa zenye kukubali zikabaki katika, zenye kukataa zile fitna zikabaki katika usafi wake na weupe wake, na kuna nyoyo huwa zenye kukubali zile fitna basi huwa ni zenye kuwa zimefikiwa na weusi, nusu wa weusi na nusu nyingine ukawa umebaki ule weupe wake ambao kwamba ni asili yake. Na zile nyoyo ambazo kwamba zimekataa fitna basi zinabakia kuwa safi na kuwa nyeupe na hazitadhuriwa na fitna muda wa kudumu mbingu saba na ardhi saba, muda wa kudumu dunia, muda wa kudumu yule mwanadamu katika maisha yake, hatadhurika na fitna. Na moyo mwingine uliokubali zile fitna basi zinageuka na kutoka katika ile asili yake na kubadilika na kuwa kama mfano wa lile jagi lililopinduliwa, haliamrishi mema, moyo huo hauamrishi mema wala hukatazi mabaya, isipokuwa yale mabaya yaliyokuwa ndani yake na zile fitna zilizokuwa ndani yake. Fitna na matamanio ya nafsi yanapenya kwenye nyoyo zikifuatana moja baada ya nyingine, lakini moyo wa Muislamu uliojengeka kwa kumpenda Mtume na Mola wake unabaki ukiwa safi, unakuwa kama lile jiwe ambalo kwamba liko imara kabisa, liko safi kabisa, linakuwa imara na kubaki katika uimara wake na usafi wake na kutoshikamana na chochote. Haudhuriwi na fitna yoyote, wala haipenyi wala hayapenyi maasi yoyote, wala moyo kama huo hauridhiki kupata badali nyingine baada ya kupata utamu wa imani katika moyo wake. Lakini moyo wa mtu mwingine ambao mapenzi ya Mwenyezi Mungu na ya mtume wake hayakuingia katika moyo wake, basi mishale ya fitna na matamanio ya dunia huwa ni yenye kuathiri moyo kama huo pole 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 pole, mpaka ule moyo unageuka na kubadilika. Na mwanadamu akiwa ni mwenye kwenda, akiwa ni mwenye kufuata fitna hizo, basi anabadilika na moyo wake unakuwa mweusi na unakuwa na giza. Katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia kuhusu fitna zinazoonyeshwa nyoyo, na katika kubainisha moyo gani ambao unaokataa zile fitna na moyo wa aina gani ambao unaokubali zile fitna, na katika kupiga mfano wake wa ule moyo unaokubali zile fitna na ukawa ni wenye kubadilika mpaka ukawa kama mfano wa jagi lililopinduliwa likawa halina manufaa, na moyo huo ukawa hauna manufaa, haukubali mema ukawa ni wenye kufanya, wala haukatazi maovu. Mema hayaoni wala maovu pia hawi ni wenye kuona na kukataza. Basi hapa kuna bainika ufasaha wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uzungumzaji wake kwa sura na namna iliyokuwa nzuri sana, kwa namna mfano huo aliopiga Mtume sallallahu alaihi wasallama wa moyo uliogeuka ukawa kama mfano wa jagi, unakuwa ni wenye kukita katika nafsi ya ule mtu aliyoisoma ile hadithi ama aliyoisikia. Yani moyo uliobadilika ukawa ni moyo ambao kwamba hauna manufaa kwa njia yote ile, hauna manufaa kwa yule mtu mwenyewe wala kwa watu wengine. Unakuwa kama ambao hauko hata kama uko, na ule upepo ambao kwamba unaoingia Na ule upepo ambao kwamba uliingia ndani yake huwa ni kama mfano wa yale matamanio ya nafsi ambayo yalotulia ndani ya moyo wake. Na moyo wa aina hii ni moyo mbaya mno, kwa sababu mtu anafikia kiwango cha kuamini kwamba la makosa akaamini kwamba ndilo la sawa, na la makosa akaamini kwamba ndilo la sawa, na la sawa akaamini kwamba ndiyo la makosa. Maneno haya yamezungumzwa katika kitabu kinaitwa Minhajul Islam katika Tazkiyatun Nafs juzu ya pili ukurasa wa 523. Pamoja na kwamba kuna madhambi ya nyoyo na kuna hatari ya madhambi hayo katika nyoyo na kuathirika kwa mwanadamu wakati moyo wake unapokuwa na hayo madhambi, lakini vile vile katika Uislamu kuna njia ya mtu anaifuata akawa ni mwenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khairul khata'ina at-tawwabun, bora wa wale wenye kukosea ni wale wenye kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha na wakawa ni wenye kurudi kwake. Hakika kisa cha mwanadamu cha usahihi si kisa kinachoonyesha kwamba mwanadamu ni mwenye kuhifadhika na madhambi. Hakika anayesema kwamba mwanadamu ni mwenye kuhifadhika na madhambi huwa ni mwenye kukosea, isipokuwa manabii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia isma katika kule kufikisha ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowapatia, lakini sote ni wenye kukosea. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ni mwenye kukosea sana. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wabora wanaokosea ni wale wenye kurudi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahihul Jami'. Maasia na makosa yanayotokamana na Muislamu ambaye kwamba yuko macho hayawi ni yenye kuendelea makosa hayo kwa huyo Muislamu, bali anakuwa ni kama mfano wa wingu lenye kupita. Na ndiyo maana ya neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitan tadhakkaru fa idha hum mubsirun, Al-Araf 201. Hakika wale waja wanaomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakishawishiwa na shetani, basi huwa ni wepesi wa kukumbuka na wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakawa ni wenye kuiona njia ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda shetani akajaribu kuweza kumfanya kuwa na mwenye kutoona njia, ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akajaribu kuweka moshi mbele yake na kumfanya yeye asione njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mja kama huu ambaye ni mwenye kufikwa na hali hiyo huwa ni mwepesi wa kutoka katika hali hiyo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa ni mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumulikiwa na kuonyeshwa nuru kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha waja wake wamtii na waepukane na maasia, na akawafungulia mlango wa kutaka msamaha na kurudi kwake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kuwasamehe waja wake pale ambapo takuwa ni wenye kumtaka msamaha na wakawa ni wenye kujivua na kujitoa katika madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'an, Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Muhammad, ya ibadi alladhina, enyi waja wangu ambao asrafu ala anfusihim, wamefanya madhambi wakapita mipaka katika kufanya madhambi yao. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Suratu Zumar aya ya 53. Maasia ya nyoyo na dalili kutoka kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuharamisha maasia ya nyoyo. Bila shaka moyo ni mahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapopatazama katika waja wake. Ndani yake ni mahala pa mtu kukumbuka na kuzingatia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali isipokuwa nyoyo za watu ambao nyoyo zao zimesalimika na kumshirikisha, zimesalimika na matamaniwa mabaya na maasia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku hiyo ya Kiyama mali ya aina yote hayatamfaa mwanadamu wala watoto isipokuwa yule aliyemwendea Mwenyezi Mungu kwa moyo uliosalimika. Suratu Shuara aya 88 mpaka aya 89. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba nyoyo za binadamu kwa viwango. Viwango vyenyewe ni zile nyoyo wakati zinapokuwa baadhi yake zinaona na nyingine zinakuwa zimepofuka. Nyoyo zinazomfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nyoyo zingine zilizoghafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zikawa hazimjui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoyo zilizokuwa na tabia ya ulaini na nyoyo nyingine.